Siyo rahisi kunguru aliyeiba simu yupo juu huku wakimkimbiza wakiwa chini. Ila uzito wa simu ulimfanya kunguru ashindwe kwenda juu zaidi. Hivyo basi simu ilimfanya kunguru ayumbeyumbe. Kitendo cha kunguru kuyumbayumba kiliwapa moyo wa kuendelea kumkimbiza bila kukata tamaa. Kweli bwana, kunguru si akadondosha simu. Walivyoona simu imedondoka, wakaacha kukimbiza na kuifata simu mdogo mdogo. Hi, kunguru si akairudia. Wakabaki wanashangaa. Ila kwa sababu simu ilikuwa nzito, kunguru hakufika mbali, akatua chini. Walipoona kunguru katua chini, ikabidi wamkimbilie. Kumbe kunguru alikuwa anawachola tu. Walipomkaribia akakimbia. Wakawa hawana cha kufanya, wakarudi walipotoka. Da, wanatia huruma. Kwa mtu asiyemfahamu, huyu ndo yule msichana aliyeibiwa simu na kunguru katika video iliyopita. Ilikuwa hivi, alikuwa amesimama, mara ghafla kunguru akaichukua simu. Akiwa anaingojea simu yake iliyoibiwa na kunguru, wale waliomkimbiza kunguru wakawa wanarudi mdogo mdogo, kama wamefanikiwa kuipata simu, kumbe hawana chochote. Wakamstua. Akawauliza kama wamefanikiwa kuipata simu yake. Wakasema hapana, tumeshindwa. Alihuzunika sana, akaamua aifate yeye mwenyewe. Wakaona sio kweli, na sisi twende. Ila kwa kweli hawa mapacha ni wazembe sana. Yule kunguru akaanza kuidonyoa simu. Simu ikawaka na picha ya kifaranga. Kunguru aliogopa, ila akaidonyoa tena. Si ndio ikatokea picha ya mtu? Kunguru akaogopa sana. Sijui alifikiri ni mtu kweli. Baada ya muda simu ikazima. Ndipo kunguru akapata nguvu ya kurudi tena. Akaidonyoa tena. He, sikarudi ile picha ya mtu. Ikabidi apae mbali na kusimama ili aanze kuwaita wenzake. Alipiga sana kelele. Kunguru wenzake wakazisikia zile kelele na kuzifata. Huku simu bado ikiwa na picha ya mtu, kunguru pia akuondoka, alibaki juu. Huku akiendelea kupiga kelele ili wenzake waje. Pamoja na wizi aliofanya, ila ni muoga baraa. Huku wenzake wakiendelea kuifata sauti yake. Na huku pia wakiwa wanamtafuta bila kujua alipo. Njiani wakaliona kundi la kunguru linapita. Ikabidi walifate. Yule kunguru mwizi muoga bado alibaki juu. Wenzake wakafika. Mmojawapo akaifata ile simu. Ilikuwa imezima.
Akaidonyoa. Si ikatokea tena yule mtu. Kumbe kunguru wote ni waoga. Ikabidi wote wabaki juu, maana hawaelewi. Wanaoitafuta simu wakawaona wale kunguru. Wakashangaa, mbona kundi lote la kunguru limeganda juu? Cha kushangaza zaidi, kunguru wote wakawageukia na kuwafata bila uoga. Pacha mmoja akaona hapa sio salama, akatoka nduki. Wakabaki wawili, pacha na msichana. Kunguru wakazidi kuwatisha hadi pacha aliyebaki naye akatoka nduki. Akabaki msichana peke yake na kunguru kumvamia. Akataka kunani, akadondoka.